Mpaka dakika hii sina hela ya kikoba, sina hela ya mchezo, mpaka leo nadaiwa 30,000. Yaani mpaka sielewi. Kuna sehemu tunaweza tukaenda nanili kukopa, shoga yangu, nipate kwa riba. Wewe ho, mbona naongea na wewe alafu kama vile haupo? Kulikoni?
Dana Stani mwenzangu. Nampenda Stani mpaka sielewi.
Wewe Shakila. Hey. Haya makubwa. Unampendaje shemeji yako? Usitake kuniambia unampenda shemeji yako mpaka umeamua useme. Shakila yule mume wa mdogo wako kabisa. Unaanzaje kumpenda? Wanaume wote walioenea kwenye hii dunia, wanaume waliojaa dunia nzima hii, wewe hujaona mwanaume mpaka shemeji yako?
Tatizo sio mimi. Tatizo hapa. Tatizo ni moyo wangu. Nampenda Stani mpaka sielewi.
Hapana, kwa kweli Shakila, hiyo mbaya, haitakiwi. Yaani huo ni uchuro. Hutakiwi kumpenda shemeji yako, ndugu yangu. Unampendaje shemeji yako?
Yaani hiyo ndio shida ya Waswahili. Mtu anaongea kilichokuwa kwenye moyo wake. Unampendaje, unampendaje? Sasa ndio nini? Akati mimi nimekufuata wewe kama dadangu.
Dada, mimi kwanza kwenye hilo naomba unitoe kabisa. Hapa nitajifanya kama sijawahi kusikia, sijui chochote. Hapa nilipo sitaki kuhusika na lolote. Usinihusishe kabisa kwenye huo ujinga. Huwezi kunihusisha mimi mambo ya ajabu kama hivyo. Unampendaje shemeji yako msichana wewe? Mimi siumo. Nitoe huko kabisa, simo.
Hauko sawa Stani. Hivi unajua unanichanganya sana.
Mawazo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu.
Na mara nyingi mapenzi ni kiini cha mapokezi ya hisia.
Unataka kuniambia nini Umi?
Stani, unavyohisi hata mimi nahisi kama wewe, kutokana na ukubwa wa mapenzi tulionayo. Nakupenda sana Stani. Hebu niambie, tatizo lipo kwa nani? Kwangu?
Ninachowaza nisiwaze kukusaliti, kwa sababu mapenzi ni kipimo cha uaminifu. Nashukuru kwa kunipa mapenzi ya dhati, na wewe ni mwanamke wa pekee sana.
Kwa sababu nakupenda kwa dhati, na dhati isiyo na kipimo cha muda.
Shakila, sijui nikuelezeje furaha nilokuwa nayo. Yaani sijui nikuelezeje mwanangu. Namzungumzia hapa mdogo wako Umi. Safari hii namshukuru sana Mungu kwa alivyonibariki kupata huyu mwanaume. Mwanaume huyu inaonekana ana hofu ya Mungu sana. Umi namshukuru sana kwa kutuheshimisha kwenye familia yetu. Au wewe unalionaje hilo Shakila?
Kweli yani tunachokisema. Yaani Stani ni mwanaume fulani hivi. Kwanza anaonekana ana huruma sana. Alafu kingine, yani vile jinsi alivyo mrefu, ana weusi fulani hivi kama wajongoo, anavutia aisee. Kweli katika familia yetu tumepata mtu.
Umepata mtu?
Yaani namaanisha kwamba nimepata shemeji. Sasa kwani wewe mtu umeendelewaje?
Umepata mtu au amepata mtu mdogo wako?
Sasa kwani mtu kuna ubaya gani?
Hapana Shakila, huo sio usifiaji. Yule ni mwanaume wa mwenzio. Wewe unamsifiaje vile? Hivyo.
Sasa anti, Kwani umehisi nini?
Yaani mimi ni mtu mzima. Kuna usifiaji lakini huwa kwako hapana. Shakila, kwanza ushaniuzi. Hata maongezi yenyewe.
Hey. Vipi bwana?
Shakila mke wangu, shida iko wapi? Shida nini mke wangu? Umekuja kwa rafiki yako huku unakaa. Umekufanya nini? Mke wangu nakupenda.
Kwanza tu ushukuru Mungu umenikuta hapa kwa huyu rafiki yangu. Ah, usingenikuta hapa.
Lakini mke wangu, hebu niambie nimekufanya kitu gani? Nimekosea nini mke wangu? Hebu naomba. Shakila. Hebu nyumbani basi tuzungumze.
Sikiza nikwambie. Kwanza hapa tupo kwa watu. Sitaki makelele. Si unanielewa? Sihitaji makelele, tupo kwa watu. Wewe nenda. Mimi nitakutafuta.
Lakini mimi nimekuja hapa lengo tuzungumze aishi. Nifahamu kwamba kitu kipi, yani kitu kipi ambacho nimeteleza Shakila. Mbona mnielewe basi mke wangu.
Sawa, wewe nenda, mimi nitakupigia.
Lakini basi nakuomba urudi nyumbani tuzungumze Shakila. Naumia.
Si nimekuambia uende, nitakupigia. Usichelewe hapo kitu gani?
Haya, wewe mwenzetu vipi? Mbona hivyo? Mbona kama umechanganyikiwa? Ndio kwanza bado msichana mdogo. Una matatizo gani? Maisha ndo haya haya, hakuna maisha mengine. Vikoba ndo sehemu yetu ya maisha, michezo ndo sehemu yetu ya maisha, ili mradi tu kupambana. Hakuna kingine. Ukipata 200 umepata buku 100 ni ya kwako mdogo wangu.
Dada, achana na hivyo vitu.
Nini si?
Mimi sitaki ndo anaivuruga akili yangu.
Wewe Shakila una akili wewe? Stani anakuvuruga kisa nini? Hivi Shakila, Stani amekupa nini? Amekufanya nini Stani mpaka unakuja katika hali hiyo? Yaani mimi najua una matatizo gani eti Stani. Tena shemeji yako. Binti, unajielewa kweli? Eh? Una akili Shakila? Hivi hii jamii inayotuzunguka ndugu zako wakisikia au wakiona unatembea na Stani, Stani amekuwa bwana yako, hivi watakuchukuliaje wewe?
Yaani mimi kuhusu hao ndugu, kuhusu hiyo jamii sio inayotuzunguka, sitaki kujua kuhusu wao. Mimi ninachokitaka ni kuwa na Stani tu. Nampenda Stani mpaka sielewi. Yaani siri unavyoniona hapa, silali, sifanyi chochote bila Stani.
Kweli sikio la kufa alisikii dawa. Kinachofuata sasa wewe, kinachofuata ni kudhalilika tu. Yaani kudhalilika ndo kuna kukufuata. Binti, utadhalilika nakwambia. We Shakila, umerogwa? Eh? Kwanza una mwanaume mzuri, handsome boy, ana hela, anateseka kwa ajili yako. Wewe yule mwanaume muone? Stani yeye nani?
Yaani kama ana hela huyo hela zake za kwake. Mimi na Stani tu. Huyo Razaki unayemtaja hapo kwanza hata usimtajie kabisa huyo mtu.
Mama yangu. Haki ya Mungu. Binti, utadhalilika, utadhalilika nakwambia. Alafu utarudi kwangu uje kuniambia tena mambo yaliyokutokea. Sitaki. Mimi yakikukuta huko, yatakayokukuta usije. Yaani hapa usije kuniambia. Ninachotaka kukiona ni kitu kizuri kwako. Sitaki matatizo. Tena matatizo yenyewe kuhusu shemeji yako sitaki. Umenielewa?
Kwa sababu unalolitaka utalipata. Mwana kulifaili, mwana kurigeti. Walipendana Adamu na Hawa na leo wako wapi? Acha ujinga wewe mtoto wa kike. Hem, kwanza twende hivi. Twende huko huko ndo tutajua nini.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, panatosha hapa. Nilikuwa na shida nawe kidogo.
Karibu ndani.
Hapana. Taingia siku nyingine. Panatosha hapa hapa.
Usitaki kuniambia nyumbani kuna matatizo.
Hapana, nyumbani hamna tatizo lolote.
Ah, karibu.
Najua hii kauli yangu itakushangaza sana. Lakini sizungumzi mimi Stan. Ni moyo wangu ndio unazungumza.
Moyo wako unataka kuniambia nini?
Nimevumilia muda mrefu sana. Nimeumia sana. Stan, nakupenda. Naomba tufanye kwa siri, hata kama bila mdogo wangu kujua chochote. Ili tu nipunguzie haya maumivu ambayo ninayojisikia.
Shakila, macho yako yanatamani kuharibu mahusiano ya mdogo wako. Lakini mimi mke wangu nampenda. Alafu mimi sio mwanaume wa hivyo. Najiheshimu sana. Kwa hiyo naomba nikwambie jambo moja. Sitaki kusikia tena hicho kitu ulichoniambia. Umenielewa? Na ukija kurudia nitamwambia mdogo wako.
Tatizo ni nani? Ni mimi au maisha na utafutaji?
Shakila anataka kimahusiano.
Unasemaje Stani? Dada yangu? Mimi nilijua unataka kuniambia nini, hiki ndio ulichotaka kuniambia? Dada yangu hawezi kufanya kitu kama hiko.
Umi, hauniamini mpenzi wangu?
Na kwa nini nikuamini? Yule ni ndugu yangu. Anajua thamani ya udugu wetu. Kwa nini anifanyie hivyo?
Najua unaumia, lakini lazima nikwambie ukweli.
Hapana Stani.
Basi basi basi.
Shakila, naona umefurahi sasa. Umefurahi mimi mwili wangu nimevua nguo, yani umenivua nguo mtaani kote hapa, si ndio? Aibu gani hii umeniletea mwanangu? Hivi hujaona wanaume wote hapa mtaani mpaka kwenda kumtongoza mchumba wa mdogo wako? Sinaongea na wewe Shakila. Sikukutegemea. Sikukutegemea hata kidogo Shakila. Wewe ndo nilikuwa na kuheshimu na kutegemea kwa kila kitu. Leo unaenda kunidhalilisha hivi mwanangu? Kweli Shakila, kweli? Naongea na wewe, ndivyo nilivyokulea. Asante Shakila, nimesema asante mwanangu.
Wake wa wazazi katika maisha yetu. Namchukulia dada kama faraja na upendo wa kweli. Kwa nini iwe hivi kwetu? Kwa nini?
Shangazi, mimi najiona mkosefu sana kwenye hii familia. Naona kama nimekuja kuharibu amani kwenye familia.
Hapana Stani, huyu ni mpumbavu. Tena upumbavu wake ameona asiufanye huko nje, anakuja kufanya kwenye hii familia. Aya, narudi kwako wewe mpumbavu mmoja. Ina maana dhamira yako ni kuuvunja huu ndugu uliopo kwenye hii familia, si ndio? Umeona tuna amani, tayari unakuja kuivunja. Naongea na wewe.
Shangazi, tusifike mbali. Tuyazungumze, tuyamalize. Amani iendelee kwenye hii familia.
Shangazi, niliusemea moyo ili ujisikie ndani yake, na hii ndio sehemu ya makosa niliyofanya kwa mdogo wangu Umi. Naomba radhi na kuendelea kuwa mkosefu ili maumivu yabaki kama adhabu katika sehemu ya maisha yangu.
Unasemaje wewe?
Niseme nini? Niseme nini? Nimeongea kile kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Naombeni mnisamehe sana. Sameheni.
Shakila. Shakila. Shakila! Shemeji,
Nimejitahidi sana kuepusha vita ndani ya familia.
una maana gani? Na kwa nini vita? Kwa nini vita, Shakila?
Maumivu ya mapenzi huleta vita kubwa sana, na inaweza ikasababisha hata vita ya nzige na mkulima, na ikasababisha chuki isiyosahaulika.
Nalijua hilo Shakila, na ndio maana nataka nishauri juu ya moyo wako kutafuta sehemu sahihi ili upate pumziko. Mimi nitabaki kuwa shemeji yako.
Sawa, naelewa, lakini maumivu ninayopitia na machozi yangu, ipo siku yataacha alama katika maisha yako.
Usiogope kuhusu alama, kwa sababu hata alama ya mvua ni matope yaliyopo kwenye ardhi.